Asalamu alaikum ndugu wananchi pamoja na ndugu wananchi kwa ujumla. Jina langu naitwa Aisha Abdul Khair Mohamed, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano katika taasisi yetu, Taasisi ya Viwango Zanzibar ambayo ni ZBS, kwa Kiingereza tunaita Zanzibar Bureau of Standard. Nilikuwa nataka leo hii niwaeleweshe umma kwa nini tukawa na Taasisi ya Viwango Zanzibar na kwa nini kuwa na Taasisi ya Viwango Zanzibar ni muhimu. Taasisi ya Viwango Zanzibar ni miongoni mwa taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 2011 na ikapitishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kama ni taasisi ambayo inasimamia viwango. Tukiangalia historia kwa ufupi, tunaweza kujua kwamba Tanzania tulikuwa na taasisi, tulikuwa na shirika la biashara, shirika la viwango Tanzania ambalo ni TBS, ambalo lilikuwa linasimamia kuweka viwango, kusimamia viwango na kuvifuatilia utendaji wake. Na hali kadhalika kuingia kwenye masoko kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingizwa nchini zinakuwa salama. Lakini taasisi ya shirika la viwango Tanzania lilikuwa mkono wake hauwezi kufika Zanzibar ama haliwezi kufanya kazi ipasavyo Zanzibar, kutokana na kwamba suala la kiuchumi katika muungano wetu wa Tanzania, kila nchi iliweza kusimamia mwenyewe masuala yake ya kiuchumi. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikaona kwamba haina budi kuwa na shirika la viwango Zanzibar ili tuweze kusimamia kwa vizuri zaidi na kuweza kufika katika maeneo mbalimbali husika na kusimamia viwango vinavyoingia kwa bidhaa zinazoingia nchini. Tunashirikiana vizuri sana na shirika la viwango Tanzania, na hii imepelekea baada ya kuanzishwa tu Taasisi ya Viwango Zanzibar, tumekuwa na mtazamo mkubwa sana wa bidhaa zote ambazo zinaingia nchini, zinatengenezwa ndani ya nchi, kiasi ambacho kuanzishwa kwa Taasisi ya Viwango Zanzibar kumepelekea kuwa na bidhaa nyingi ambazo zina viwango, na pia tumeweza kuiondoa Zanzibar katika nchi moja ambayo ilikuwa ni dampo, kwa sababu nchi yetu ilikuwa inaingia bidhaa nyingi ambazo zilikuwa hafifu, lakini uwepo wa Taasisi ya Viwango Zanzibar umepelekea sasa hivi kuwa na bidhaa ambazo zenye viwango. Na hali kadhalika imeweza kusaidia kwa sababu ndani ya Zanzibar kuna viwanda ambavyo vilikuwa vinaanzishwa. Kwa hiyo viwanda hivyo vilikuwa vinapata tabu sana juu ya kuwa tulikuwa na taasisi ya shirika la viwango la TBS, lakini kuweza kupata huduma mbalimbali ikiwemo ukaguzi, kufuatiliwa bidhaa zao, ilikuwa huduma wanaweza kuzifata Tanzania bara. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, baada ya kuwa na taasisi ya viwango hapa kwetu Zanzibar, tumeweza kuwa tunawafuatilia wafanya biashara kikaribu zaidi na kuhakikisha viwango hivyo vinafuatwa. Mfano katika viwanda mbalimbali, viwanda tunaweza tukavifata hapa hapa, kukua kama kuna changamoto wao ni rahisi kuweza kufika katika taasisi, na tunawapa alama ya ubora hapa hapa Zanzibar katika bidhaa zao. Kuna umuhimu mkubwa sana wa uwepo taasisi yetu hasa kwenye masuala ya kiafya. Kama tunavyojua, bidhaa nyingi ambazo zinaingia nchini huwa zinakuwa zinahitaji kukaguliwa ili tuweze kujua ubora wake. Kwa hiyo ili kujua ubora wake huo tunahitaji kuzipima. Kwa hiyo Taasisi ya Viwango Zanzibar ni chachu ya kulinda afya ya mwananchi, muingizaji mwenyewe na mtumiaji in general. Hali kadhalika tuna uwepo wa taasisi viwango kiuchumi umeweza kusaidia kwamba soko letu linakuwa, kwa sababu jua kuwa Zanzibar ni ndogo lakini kiuchumi ni kubwa. Tuna wazalishaji wengi sana, tuna bidhaa nyingi sana ambazo zinazalishwa. Uwepo wa taasisi ya viwango umepelekea kukuza uchumi kwa sababu bidhaa nyingi sana zimeweza kuwa na alama ya ubora ya Zanzibar, ambapo bidhaa hizo zimeweza kujiuza katika nchi za wenzetu pia na kuweza kuzisafirisha bidhaa hizo. Mfano tunaona sasa hivi kuna chimbuko kubwa sana la wajasiriamali. Wajasiriamali wanahitaji bidhaa zao kuwa na masoko. Kwa hiyo lakini ili kuwa na masoko, bidhaa ile mjasiriamali yoyote hawezi kuipeleka nje au mtumiaji kutoka nje hawezi kuitumia mpaka ahakikishe bidhaa ile ina ubora stahiki wa kuweza kunani.
Kuweza kuitumia bidhaa ile. Kwa hiyo uwepo wa taasisi ya viwango umeweza kusaidia bidhaa za wajasiriamali kuweza kupata alama ya ubora. Kama hivi karibuni tu tuliweza kuwapa wajasiriamali 9 alama ya ubora katika bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa ikiwemo sabuni, lotion ambazo zinatumika, achari. Hii ni chachu kwa maana ya kwamba bidhaa hizi zitaweza kupata soko la nje ya nchi. Kwa hiyo tunaanza kuibua, kumuinua mwananchi mdogo kuweza kuwa na uchumi ambao kuweza kumpatia soko ambalo litaweza kumuongezea kipato. Tunategemea, tunaendelea kutoa klipu zetu za aina tofauti kuweza kuwafahamisha wananchi mambo mbalimbali. Kwa hiyo Taasisi ya Viwango inategemea kuongea na wananchi na kuweza kuwafahamisha jinsi gani tunavyofanya ukaguzi, jinsi gani tunapima bidhaa zetu, jinsi gani tunatoa alama ya ubora, jinsi gani tunaweza wao kuwafikia, jinsi gani tunaweza kuchukua changamoto zao mbalimbali ambazo wanazileta katika taasisi yetu. Na napenda kuchukua fursa hii pia kuwafahamisha wananchi kwamba Taasisi ya Viwango ni yetu sote. Kwa hiyo tuwe pamoja, tushirikiane ili tu tuweze kuwa na bidhaa zenye ubora, ili tuweze kulinda afya, pia hali kadhalika kuweza kuongeza uchumi wetu na kuweza kuondoa na kuweka mazingira yaliyo bora kabisa. Tutapunguza maradhi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi tuwe pamoja, tushirikiane na Taasisi ya Viwango, na ninapenda kuwatakia Ramadhani karimu.